Soko hili analipa mfanyabiashara anayenunua. Mkulima huwa ameshalipa kule kwa kukadiriwa na halmashauri zile zingine. Na mfumo huu tumeuweka pamoja tukishirikiana na viongozi wetu, sio wa manispaa wala sio wa wilaya zetu, kwa sababu haiwezekani mkulima alipe njiani kule afike na sokoni adaiwe ushuru. Mkulima hapa halipagi ushuru. Mkulima anahangaikaga na kazi ambazo za kawaida.
Viwanda vinatengeneza neti vya hapa hapa Tanzania, mnakula kodi. Vinatengeneza magunia, mnakula kodi. Tunakuja hapa tunalipa ushuru, tunakula, mnalipa. Baada tukitoka hapa kufika hapo tunapigwa faini. Ukiingia Kenya, wao wana mjazo wao na mshono wao, ndo hizi neti zao kilo debe tatu. Hizo kilo 3 ni nchi nzima Kenya, huwezi kuingia na gunia la namna hii. Mimi ni kijana, kama mkinipiga namna hii nikapoteza, niende wapi? Niwe mtaani naiba.
Taratibu zinazoendeshwa ndani ya soko hili zimezidi kuwa ngumu kwa wajasiriamali, kwa watu wachache, kwa sababu tayari kuna kundi linakusanya pesa za magari yote yanayoingia ndani ya soko hili, tofauti na mkurugenzi ambaye anakusanya kwa kutumia risiti za ushuru. Gari kama hii hapa inalipiwa shilingi 10,000. Sijui mkurugenzi kama unalifahamu hilo. Kundi hili ni kubwa. Kundi hili linaongozwa na mwenyekiti wa soko na jopo lake. Pesa zilizokusanywa mwaka jana zimekusanywa milioni 19. Mpaka leo hii hatujajua hiyo milioni 19 imeenda wapi. Walioko chini yenu najua wameingiza miguu pale ipo, wananufaika na hilo kundi. Mheshimiwa, kuja kwako wewe unaweza ukatunasua na ukatusaidia. Hawa watu wamechoka kulia, hawasemi, wanaogopa.
Kodi zinazotozwa hapa nimempa mtu wa TAKUKURU anisaidie. Kuna zile kodi za haki ambazo ni za halmashauri, lazima muendelee kuzitoa. Mimi naomba niwahakikishie yote mlioniambia nitakwenda kuyafanyia kazi, na nimuombe mkurugenzi, barabara zinazoingia zote hizi hapa tuweke mageti, maana inawezekana hapa tukawa kuna magari yanaondoka hayajalipia ushuru. Kwa lazima tuweke mageti, kila gari linaloondoka.